Oya. Bwana, leo kwa mara nyingine tena mzee kajificha. Sielewi alikojificha wapi, lakini sisi tumefika, tumepiga hodi, tumetokea huko getini, tunaenda kwa mzee Saidi. Hapa ni homo kwake. Sasa tumepiga simu, simu haikamatiki. Piga simu, simu haikamatiki. Nikaona sio poa. Acha mimi niende hivyo hivyo. Akubali asikubali, atajua mwenyewe. Ila leo majibu. Tayari, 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 tayari. Mzee Side, mzee Side, mzee Side, mzee Side. Mbona umeinama mzee wangu?
Kwani aliowaonesheni mimi niko huku nani?
Tumepiga hodi huku mlango haufunguliwi wala kuitikia watu waitikii. Nikaona kulikoni jana mapema mzee Side amenitia hodi, nimeita ameingia ndani na kanikaribisha. Leo mbona kimya? Huko naambia wewe ingia geti la kunyuma huko utamkuta kalala.
Sikio la kufa shehe.
Eh?
Sikio la kufa.
Sikio la kufa limekuwaje sasa? Na kati jana nakuja taarifa wananiambia ulishapewa matumaini na kiongozi mkubwa Simba anapeleka ushindi, anafunga na anatoka na pointi 3.
Sikio la kufa shehe.
Eh?
Sikio la kufa.
Sio kuinama huku hivi. Vipi mzee Side?
Maumivu niliwahi kukwambia sisi tukipata hata pointi moja tutashangilia, ndio leo tumeipata.
Furaha imekuja chupu chupu.
Chupu chupu. Mwarabu naye hana akili. Mimi si kila siku waga nawaambieni.
Bwana jirani.
Kila siku si nawaambieni. Kundi yani katika kundi bovu ni kundi la Simba. Yaani na yenyewe Simba mbovu na kundi bovu. Hata wewe si unaona watu wamepewa penalti amelipaisha juu. Wakati pale alikuwa kaishatulia. Amalize
Mimi sikupata picha, napiga simu kwanza muda ule wa penalty nikasema ngoja nimtafute mzee Side. Side simu haikamatiki. Hii penalty jamani, goli hizi zinakuelekea zitalala 3-5.
Mimi nilikuwa nimekunywa dawa ya pressure nimelala.
Mbona umejificha huko?
Hata aliyowaonyesheni sijui nani. Sababu kweli.
Tumlaumu mama.
Ndio kawaonyesheni.
Tumlaumu mama kaambia.
Kwa sababu yeye jana katoa draw.
Huko kajificha.
Wakacheka.
Leo hataki kufanya interview mzee Side, mfateni.
Na kwa kweli sio siri. Na ndio maana nimejificha huko.
Huko kana vibe sio kawaida yako. Na mimi sikutegemea, na jana tulidiana after game. Mimi naleta kitonge. Kwanza pole mzee wangu.
Sasa goli gani zile?
Pole kwanza.
Wangu, pole ya nini babu?
Eh?
Yaani nilivyoona Haya, asante.
Kwanza kubali pole yangu.
Yaani nilivyoona nangu katoka. Na kagoma kasepa, nikajua duka limeshakuwa wazi.
Mambo magumu.
Yule aliyeingia si ndio kaenda katoa pasi ya goli. Ferere hiyo. Kisema Ferere, oh yule mzee anatumika.
Kuingia tu dakika 70.
Mimi nikisema watu wa Simba mnasema mimi natumika. Nyie wenyewe mmeona. Wachezaji wa Ferere mmewaona.
Maana kwanza leo kabla tujaendelea kipindi nimekuja sikutegemea mzee wangu leo kunizimia simu wala kuja huku kujificha. Kwanza tukusalimiana kwa sababu ile puzu ulioliweka hapa chini nilikuwa nimechoka. Kwanza shikamo mzee Saidi.
Marhaba, vipi hali?
Salama bwana, pesha nasemaje, imeshuka shuka kidogo, tunaweza tukaendelea na kipindi au hali ni mbaya?
Twende kidogo tuone.
Tunaenda kidogo. Kweli tupate hata dakika 15. Wana Simba au washabiki wako wana nia ya kusikiliza maoni yako wewe leo mzee Side, mnyama Simba Sports Club.
Yule jamaa bwana akasimama kwenye foleni. Mzee Saidi we. We nini bwana wewe kuisema Simba ovyo ovyo tu.
Kiongozi wa siku ile juzi.
Nimeisema nini? Njoo bwana wewe. Kaona hii friji au nini?
Anakuita tena
Kaambia mimi siji huko kwenye magari. Njoo bwana, ngoja nije mimi. Kachepuka kaweka gari yake pembeni.
Katia miguu.
Bana sikiliza nikwambie. Umeiona timu? Jana tumewafunga Mashujaa.
Chuma
Kaambia nimeiona. Sasa ule moto ndio muendelezo mpaka ligi ya mabingwa tunashinda. Bwana niende nikaseme tunashinda. We nini bwana wewe? Wewe si tunakwambia mamluki.
Nikafunguke mzee Side.
Nenda kaseme tunashinda bwana, wewe ndio umesema sio mimi. Akia Mungu, na ndio maana niliwahi mapema. Na kuna mtu mmoja akanipigia simu kaniambia bwana mimi natembea na kauli yako wewe umesema tunashinda, nikamwambia mimi sijasema.
Na jana mimi nimeulizwa kwenye comment section na watu wamepiga simu, wewe acha pesa eh. Kweli mzee anatupa matumaini kama ya Yanga kesho. Nikamwambia mimi kaongea mzee Side nakiri kwa sababu yeye kayatamka naye kaambiwa na kiongozi.
Mimi niliambiwa na kiongozi, hata mimi Mimi mwenyewe nilikuwa na mashaka nayo.
Amesema tuamini.
Kwa sababu wao wanasema wametengeneza timu, uongozi umebadilika. Uongozi ni ule ule, sasa mnashindaje?
Mzee Saidi.
Eh?
Dakika 45 za kwanza. Kwanza tutoe pongezi kwa yule uliyomwita mzee. Katuchomesha bwana. Ameenda kutuharibia.
Umeona alivyofunga goli?
Kafunga goli kwanza.
Alafu amefanyaje?
kajituma.
Ametembea kwa mkongojo. Nyie si mnasema mimi mzee. Sasa kilichonishtua kingine. Unaona ile shin guard aliyoitoa?
Ile
Ya mguuni hapa kwenye ugoko kaionyesha ina rangi gani?
Ndio afaja. Ah ah.
Ah, ndio nakuuliza.
Kama kijani, kama kijani.
Ina rangi Sio kama ina maandishi ya kijani.
Unamaanisha nini?
Ile anaonesha taa ya kijani.
Mimi babu.
Tawaacha.
Mlioniambia mzee?
Nitawaacheni muendelee kuteseka peke yenu. Mimi natesekea timu.
Ngoli yule mzee Saidi, ngoli wa Kapombe.
Kaanguka, kainuka, katwanga bichwa.
Wako mtu mbili huku na huku.
Alafu nyinyi mnasema mzee, ile goli lile la siku ile tuliofungwa kule na hawa nini hawa? Yule Shomari Kapombe alikuwa kaenda juu, aliyokuwa anatakiwa kurudi ni namba 6 au namba 8. Apite kwenye ile nafasi aende akakabe akakrie kule. Wale wakachelewa kurudi, Kapombe anakuja kushtuka, mtu anapita mgongoni.
Zile zilipigwa kaunta ndefu ile.
Na yule mtu yule amemsafirisha mwenzie kwa macho.
Ya, alikuwa anakimbia ile siku.
Mtu kamsafirisha kwa macho, nenda na upeleka pale mpira utaukuta.
Leo kajibu mapigo.
Kajibu wewe. Sasa ndio Wale wanaomlaumu Shomari Kapombe ni mzee.
Kwanza mlini nilaumu, ngoja nirudishe. Akatoa lawama.
Waache midomo yao, wasidanganywe na hawa viongozi, wasidanganywe na huyo msemaji wao, wasidanganywe kabisa, washikilie wachezaji wao. Mohamed Hussein yule kaenda, haya yote mateso tusingeyapata.
Kaja kijana, sasa huko alikwenda kwa
Hata wetu watu wanamsifia nani? Wanamsifia Kibabage. Mimi na utu uzima wangu niende nikamsifie Kibabage. Ah, nenda zako huko wewe bwana. Nakwambia hivi, kwa wanaume wenye kununa yule Kibabage mnamkataa. Unaitika?
Leo experience hajanuna.
Wale kuna timu mule bwana na wewe. Yaani Simba mbovu. Au experience du senior sijui mbovu, au sijui wale sijui wauza mafuta Atletico wabovu.
Stade Malien.
Stade Malien wote wabovu, yani lile kundi lote bovu. Na wale kafu walikuwa wanapanga vile wakijua kwa kwamba Simba iko na moto ule ule itainua, itaondoka na moto wake.
Itaondoka na moto wake ule ule,
Kumbe sio uongozi hamna.
Ule moto 2023 hadi Al Ahly anakalia chuma moja.
Wewe unafanya mchezo, unafanya mchezo. Wewe hebu ngoja sasa nikwambie. Ile 2013 nasema na ina 23.
23
Yule bingwa anafungwa hapo afu goli alirudi. Afu kimoko tu. Afu bado wanapigiwa mpira mkubwa.
Akaenda kule kamkazia tena, ilikuwa 2-2 au 1-1.
Kuna jamaa yako mmoja nimemwona kavaa t-shirt, kavaa tracksuit, anatingisha miguu tu.
Yupi?
Yeye anajua mimi nishamaliza kazi, wao wanatoa draw tu hapa. Nini bwana?
Yule alikuwa upande upi? Huyu au upande wa kule?
Wewe bwana wewe. Ukisema watu wanaenda kukuweka lock up. Mi waje tu waniweke lock up. Na mimi kila siku wana Simba watanielewa tu. Safari wanatoka kwenye ligi na pointi moja. Ikiongezeka ya pili bahati yao.
Kwa hiyo nataka kuniambia kule na Atletico de Luanda, Petro de Luanda naye
Sasa kama umeshindwa kushinda hapa nyumbani kwako unaenda kumfunga nani ugenini?
Kwa hiyo
Hivi mimi hebu ngoja nikuulize, huyu Atletico huyo sikatufunga goli moja na maneno ya kashfa kutoka kwa yule aliyotufunga goli.
Alishinda goli.
Sasa ukienda kule kama tumefungwa na wale Stade Malien wale goli 2 Kwa moja hivi, hakuna chochote, wanalukaluka tu kama ndezi mule ndani.
Kwa moja ilikuwa. Jana akampiga Petro chuma mbili.
Jamii nakwambia ndio hivyo, wote wamekutana. Sikio la dawa, sikio la kufa.
Alisikii dawa.
Alisikia hata ulisomee dua. Madua na madua linakufa linakufa tu.
Tumzungumzie mgoli wa alotoka.
Nani?
Namba 6 yako pendwa mzee Saidi.
Nani?
Kagoma mzee wa kukata umeme.
Mimi nilivyomuona yule kaenda ya kwanza chini, alivyoinuka akasema a basi.
Sasa ule mgoli mzee Saidi.
Shomari Kapombe anamwambia Nangu.
Moja kaenda nacho mpaka golini.
Shomari Kapombe anamwambia Nangu, Nangu ukiondoka si tunafungwa. Jikaze hivyo hivyo. Nangu anamwambia mimi siwezi.
Kumbe katoa taarifa, alijua huyu anayekuja.
Anamwambia kabisa babu usitoke. Kwani hujaona Shomari Kapombe pale?
Ona alivyoongea.
Alivyokuwa anamsisitiza na kidogo.
Anamsisitiza tu hapo
Afanye nini? Alikuwa anamwambia wewe usitoke, angalieni ile midomo, ndio maana wenzenu Ulaya. Wewe ukisema mimi nimetukana, wenzio wanaangalia ile midomo yako inachezaje. Kuna mashine zinaenda kutafsiri. Sasa mimi sina mashine, mimi natafsiri kwa macho yangu. Yule anaongea nini?
Ni zaidi ya mashine tafsiri yako ya chako na
Umeelewa? Yule anaongea nini? Yaani Shomari anamsisitiza mwanangu usitoke. Ukitoka si tumekwisha.
Na kweli mzee Yaani sababu mbili mimi naona zilizotoka kati ya Kagoma
Na kweli Nangu katoka. Sio sababu, na zile sababu zimefanywa kwa kulazimishwa. Nangu kaumia.
Kuumia, na ndio nasema
Kagoma kapigwa kwa konga lile.
Na huku naye alikuwa tayari mwisho.
Mwarabu anacheza sijui wana makucha.
Wameenda kumkwalabua yule bwana yule mida mpaka paka. Haya sasa fanyeje? Katoka. Kutoka aliyeingia tu kwanza mpira wa pili wa tatu boko goli.
Tule.
Alafu unasema nimesajili.
Anarudisha kwa kipa.
Na unasema nimesajili. Wachezaji wa felele. Tafelelewa sana.
Bado mwendo mgumu, matumaini ya kupata pointi 9 mzee Saidi.
Na ndio maana nakwambia kwenye ligi.
NBC huko.
Yaani kwani kusema kote kama wamekataa kujiuzulu, kama hata tukishika nafasi ya pili si tuna Mungu. Naanza kuwaambia mapema. Tukishika nafasi ya pili si tuna Mungu.
Mwaka huu nafasi ya pili.
Tuna Mungu anatustiri.
Lakini mzee Saidi, unajua mimi dakika 45 zile za kwanza za kupata goli mbili nikaona leo Simba kweli wameamua kwa Mkapa atoke mtu. Lakini kipindi cha pili mabadiliko hata alivyoanza na hata
Yaani mimi nakwambia hivi.
shida hasa ilikuwa ni nini mzee Saidi pale?
Yaani pale nilichokuwa nakiangalia mimi kwenye ile timu kipindi cha kwanza, na wasiwasi ile timu inakata upepo mapema.
Timu inakata upepo, wachezaji wanakata upepo mapema.
Kwa mfano kama Nangu alivyoanguka pale, ile inaonekana ni matatizo ya kutokuwa na mazoezi kamilifu. Wasiwasi wangu, fitness iko chini.
Fitness yao imekuwa chini. Ndio ile ulizungumza kocha Kitambi.
Na wasiwasi nayo hiyo na yenyewe ina shida hiyo. Na ndio maana unaona hata zile goli, kwa sababu ndio maana nakwambia hivi, Yanga wakitoa mtu wametoa petroli.
Wanaingiza,
Wakiingiza wameingiza gesi. Sie tukitoa petroli tukiingiza tumeleta maji. Gari lina misi.
Lakini ngoja Gwe Mpanzu. Morsi
Wewe Mpanzu mwenyewe mnafanya kulazimisha.
au ndio yule anayezungumzia upande wa kushoto anasema
Mpanzu kaisha kunywa maji yule anataka aondoke. Mpanzu mnafanya kulazimisha tu. Kama Mpanzu yule, wewe fikiria Mpanzu yule anakuja kutoka kwao ndo Mpanzu huyu.
hapana. Hata mimi naona kapungua.
Lakini yule ukimpeleka kwenye timu nyingine yule lulu. Lakini Simba si tunamuona mbovu. Lakini yote ni nini? Ni yote ni kabineti ya uongozi ulioko pale. Kwisha habari.
Dakika za jioni penalty.
Jamaa wanarudi penalti.
Mzee Saidi, unazungumzaje wewe bwana ile? Kwanza wewe ile inawekwa tu tuta pie. Tuta hapo kati. Ulijisikiaje mzee Saidi ile?
Mimi sikuangalia.
Ulitoka?
Nilikuwa nje mimi. Nilichokiangalia mimi kipindi cha pili anarudia kupiga. Ndio nilichokiona.
Kipindi ile unawekwa tuta kona hapa hapana, nisubiri kwanza. Kipindi cha pili
Aliniambia mwanangu Halima, baba wamepata penati. Kaambia Halima alikuwa ndani anaangalia.
Halima alikuwa ndani anaangalia. Leo yupo kuta sijamuona.
Kaondoka akaenda zake chuo. Halima ndo kaniambia baba wamepata penati. Nikamwambia kina nani? Waarabu. Kaambia haya goli la tatu hilo basi tena. Hata hiyo moja yenyewe ya kujisifia tushaikosa.
Umeshaikosa tayari, haipo. Yaani tulikuwa na matumaini.
Nikamsikia anasema Mungu afadhali.
Wamekosa. Yule Mwarabu naye alikuwa anawaza nini sasa hapa?
Nini? Kala hamna kitu na yule bwana wewe. Punga zeze tupu yale.
Kumbe naye ndo yale yale. Au lile nyumba lilikuwa limekaa golikipa Kasali pale alikuwa katenea goli zima kona nipiga huko ndo aliona goli.
Yani na yule golikipa bwana.
Kasali unajua alijaa pale golini, unajua kila yule bwana kila akiangalia
Na yule golikipa kama kweli atakuwa mzuri, basi tumepata golikipa.
na
Na ananikumbusha kama Mohamed Mwameja. Mwameja ndo alikuwa vile.
alikuwa mwamba kidogo mtu.
Mwameja alikuwa vile vile. Hapo tutakuwa tumepata golikipa. Kutoka hapo alivyotoka Mwameja, Steven Nemens, hao wote waliokuja sasa hivi hawakuwa tena wana maumbo makubwa.
Mwameja waliokuja madogo madogo.
Tulikuwa na golikipa mmoja alikuwa anaitwa, na nasikia sasa hivi alishakuwa marehemu, alishafariki, alikuwa anaitwa yule ndo aliwahi kufungwa na Mgunda.
Enzi hizo
Enzi hizo za zamani. Ligi nzima alikuja kufungwa na Mgunda tu peke yake, Mgunda ndo alimfunga.
wengine wote kawafunika.
Wote alikuwa hajafungwa yule. Jina lake limenitoka na nasikia kaisha kuwa marehemu. Kwa hiyo ndio hali halisi ndio hiyo.
Matumaini ya kuendelea kupata kwenda robo finali, majibu yamepatikana.
Wewe bwana, mimi si nilikwambia lakini. Mimi si nilikwambia jamani, nilisema mapema nikawa naonekana msaliti.
Kwa hiyo ndoto zimeishia hapa. Kwa Mkapa umemaliza.
Wewe bwana wewe funga kipindi bwana.
Ngoja.
Kwa Mkapa tumeshamaliza. Ile slogan hatoki mtu, sio kwa uongozi huu. Hasa sasa hivi watu wanasema mpaka Mo na yeye anatuzalilisha sijui na nini.
Sasa bosi tena umeshamuingilia bosi tena.
Mo anatuzalilisha.
Kwa ajili ya nini?
Mo sikawashikilia wale Simba wale rafiki wa Simba sijui mnawaita.
Prince of Simba.
Hao hao Mo ndo kawashika na ndio kawaweka pale. Ndio wako upande wa kule kwa Mo. Hiyo tutakuja kuiongea siku nyingine vizuri, tuidadavue.
Baada majibu kuyapata atakavyoenda.
Tutaidadavua. Yeye ndo amewashikilia wale. Na wale ndo wanaofanya biashara.
Mangungu akinunua naye anachungulia nani ni muuze faster. Naye anachungulia akimpata anamsukuma.
Mbona katulia hapo baada ya mwangeshi mzee katulia.
Asi ndio nilikwambia akavaa t-shirt na tracksuit, nikasema baba.
Afu atikisa mguu baada ya sema mbili mzee.
Nikasema blaza anatikisa mguu, uhakika huu.
Uhakika.
Ukatoa 2-0.
Ndio, kipindi cha kwanza watu wanaenda kulala 2-2.
Ndivyo ulivyoona tu goli.
Dakika 7.
Watu wamezinda. Shida ya Simba kuzinda.
Walizinda vipi sasa?
Sio wamezinda nyuma, hawataki kwenda kushambulia.
Ilikuwa wanapaki gari.
Wanazidi kuwakaribisha.
Kama alipopaki jana Galatia.
Warabu nao wanakuja.
Anakuja moto bwana. Sema ile bwana goli la kwanza, ile goli la kwanza.
Warabu wale Warabu hata wangekutana na Singida United.
Ile goli la kwanza unajua ilikuwa.
Mimi bwana hata sijaangalia hilo goli la Warabu. Hata hiyo penalti yenyewe nimekuja kuiangalia. Replay inarudia mara ya pili ndio naiangalia.
Kwa hiyo goli la pili hujaliangalia kuona kwa hasira bwana nitoke tu maana sija hapa nikavunja TV.
Kwani yule kuna mchezaji mmoja, kwani yule aliyeingia yule badili ya nani? Nani yule?
Nani?
Yule aliyeingia badili ya Kagoma nani yule?
Badala Kagoma. Si alikuwa kan Nabi.
Nabi.
Nabi kama alaya.
Yule hafai kabisa kuchezea Simba ya Labi.
Eh?
Hafai hata kidogo.
Nabi hafai.
Ferere hii. Ferere inatuumiza.
Sasa ile Nabi si mlisajili kipindi cha nanio? Amlisajili ya Fadu, Enzo Fadu.
Si ndio nakwambia?
Eh.
Si ndio wachezaji wa mikopo? Free agent. Yaani wale wote, se Mungu huyu. Maumivu makubwa.
Bwana leo pressure mimi najua iko kubwa. Vibe limepungua, lakini nataka neno moja la mwisho kumfikishia taarifa au salamu yake kiongozi aliyokuambia Simba anashinda. Ili apate ujumbe wako bwana, sawa nimeona au nakubali au kweli ndio ile slogans ya kusema Simba nguvu moja.
Alitaka kuniuza yule.
Atakugusa. Kwa
Alitaka kunilisha matango.
hiyo ujumbe wako wa mwisho unamwambiaje?
Alimwambie nini? Aache uongo, usinidanganye mie. Mimi ananidanganya mtu mzima na akili zangu. Mimi mwenyewe niliguna toka nye mshinde nyinyi. Kwani hata siku ile nilivyokuwa nasema, si nilikuwa naongea huku nacheka.
Unaongea huko unacheka kama mzee Said, mbona kama muamini kiongozi? Maana kiongozi ndo anajua.
Uongozi ulioko madarakani ungekuwa upo thabiti kuisaidia Simba kikweli kweli, kindakindaki, Simba saizi asingekuwa na pointi moja.
Kabisa.
Wala wale kina Kanu sijui kina nani wale sio kuichezea Simba. Funga kipindi.
Ilikuwa imeisha.
Funga kipindi.
Bwana, sisi hatuna la ziada. Mzee Said tumemkuta na pressure. Na pressure hii sababu Simba kutoa draw ya goli 2-2. Matumaini aliyopewa na kiongozi yameenda tofauti. Hatuna la ziada. Tunawasubiri wewe unayetufuatilia Mwana Chapesa Media. Ingia katika akaunti yako ya Chapesa Media. Pia tunapatikana social media zote, TikTok, Facebook na Instagram. Tunapatikana kwa Chapesa Media, andika hapo to follow na endelea kushare na kucomment section, comment hiyo content yako. Nyuma kamera ipo director Shizi anatuletea picha iliyokuwa tulivu. Tukutane kesho asubuhi, tuna mengi ya kuyazungumza hususan kuhusiana na mchezo wa leo uliofanyika pale kwa Mkapa. Simba dhidi ya Esperance de Tunisia wakitoka sare ya 2-2 chupu chupu, lakini Mungu mwema akaona hapa nyumbani jamani, sio hivyo. Mwarabu anakosa penalti, Simba anapata pointi 1 na magoli 2, Esperance anapata pointi 1 na magoli 2. Je, ndoto za Simba na matumaini ya Simba kwenda robo finali hapo? Mimi na wewe hatufahamu. Tuendelee kuifuatilia Chapesa Media, tutapata habari zaidi na mchezo unavyoendelea. Bye bye.